Nchi ya Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali mbalimbali na moja ya rasilimali hizo ni madini. Sekta ya madini ni moja ya sekta zinazotoa mchango mkubwa katika ukuaji wa pato la mwananchi mmoja mmoja hadi taifa. Ndiyo maana serikali imekuwa ikiweka mazingira wezeshi ili kuwezesha ustawi wa sekta hii na wadau wake. Hapa ni mkoani Kagera. Wachimbaji wa madini wanakutana na mamlaka kujadili masuala mbalimbali ikiwemo uimarishaji wa chama cha wachimbaji wa madini mkoani Kagera, Karema.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kuendeleza chama chetu cha wachimba madini Karema. Hiki chama tumeamua kukiendeleza kwa sababu kimekuwa na manufaa makubwa katika wachimbaji, kati ya serikali na wachimbaji. Kinasimamia upande wa wachimbaji kupeleka taarifa zao na kero zao serikalini, kisha serikali inatatua yale ambayo yanawaletea tabu. Hiki chama kinasaidia wachimbaji wadogo na wakati masuala mengi, kwanza akiwemo ya mikopo, kwamba ukipitia kwenye hiki chama kama mna kikundi hauna haja ya kuweka zamana. Zamana kitakuwa ni chama kitakudhamini ili muweze kupata mikopo ya kuendeleza shughuli zenu.
Certificate yetu ya kuingia sisi, cheti chetu ni leseni. Akiwa na kama kuna eneo lenye la analolifanyia kazi liwe la mchanga, kokoto, madini ya aina mbalimbali, ni kukata leseni ya umiliki ili atambulike kwenye ardhi. Kwa sababu katika nchi yetu sheria mama inasema madini yote ni mali ya serikali. Kwa hiyo madini yote, mchanga, kokoto, madini yote ni mali ya serikali. Kwa hiyo akishajirasimisha wizarani madini ikamdhibitishia ikampa leseni, anaruhusiwa kuwa mwanachama wa Karema.
Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho kilichowashirikisha wataalamu kutoka sekta ya madini, baadhi ya wachimbaji wa madini mkoani Kagera wamesema kuwa uimarishwaji wa chama hicho utasaidia kutatua changamoto zao sambamba na kunufaika na fursa mbalimbali.
Tumeona kwamba umetetea kitu kizuri Kagera, sisi wana madini kuwa na umoja. Umoja huu umetuhimiza kwamba tuwe wamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Baadaye umetuletea maono makubwa kwamba tunaweza kuunda vyama, baadaye tukapatiwa mikopo, tukawa wafanyabiashara wakubwa, tukaendeleza huduma yetu ya kuchimba changarawe, mchanga, kokoto na mawe. Kwa hiyo fursa hii tumeiona ni fursa kubwa. Tunawashukuru viongozi ambao waweza kutekeleza kitu kama hiki. Utaleta manufaa kwamba sisi wote tutakuwa wamoja, tutafanya biashara pamoja, tutakuwa tunatembeleana, bado tutakuwa na maono makubwa ya kuwa wamoja katika kuendeleza biashara yetu na kukua kiuchumi na kibiashara.
Tumeonyeshwa fursa mbalimbali zaidi jinsi ya kupata vitendea kazi kama mashine na jinsi ya kupata uwezeshaji wa kifedha kuweza kuendeleza zile kazi za uchimbaji, kwa sababu uchimbaji unatumia gharama kubwa mno. Hivyo uwepo wa huu umoja utatusaidia kutuunganisha pamoja na kutuonyesha njia jinsi ya kuweza kunufaika na hizi fursa zilizopo mkoani humu. Wito naotoa hata kwa wale ambao kuweza kuhudhuria hii semina, ningeomba waweze kujiunga na huu umoja wa tulioanzisha kwa leo ili waweze kunufaika na hizo fursa zinazojitokeza na zinazoelezeka kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya hapa nchini.
Mhandisi Peter Mwita Chacha, kaimu afisa madini mkoani Kagera, anasisitiza uzingatiwaji wa sheria wakati na baada ya utekelezaji wa shughuli za uchimbaji wa madini.
Kwa hiyo ombi letu na wajibu wenu kwamba hakikisheni hayo madini yasitoroshwe. Tu hata nyinyi wamiliki wa leseni, tukija kuvuta mkeka wenu, taarifa zenu kwenye mfumo, tukiona ni tofauti, na nyinyi mtawekewa adhabu. Na hivi vyote ukichukua masharti pamoja na hizo adhabu, kitu adhabu ya kwanza utakayofanya ni kupokonywa leseni, na maana wewe sio mwaminifu. Tumelizingatia hilo jambo. Ndio.
Jina langu ni Arnold Kilembo na hii ni TNTV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, pia kulike, kushare na kucomment.